Wale ambao hawakupata nafasi ya kuapishwa leo, kusimikwa, tutakutana katika misa za kanda na tutawasimika. Hakikisha umesimikwa, usifanye kazi bila kusimikwa. Kwa hiyo tutapata taarifa wale ambao hawakuwepo, tutakuja kuwasimika kwenye misa za jumuiya na kanda.
Washeni tena mishumaa.
Tuna udhuru wa makamu mwenyekiti, afya yake sio nzuri kidogo, hiyo tutamsimika siku nyingine.
Wanakula kiapo. Mwenyekiti na wenzake. Ndugu zangu, je, mmekubali kwa hiari yenu kupokea madaraka ya utumishi wenu kwa Mungu na kwa jamii mnayoitwa kuiongoza? Je, mnaahidi kuwa viongozi wema wenye juhudi katika sala na maisha mema ya Kikristo na kwa mfano bora kwa wenzenu mnaowaongoza?
Ndiyo, naahidi.
Mko tayari kusimama imara katika uongozi wenu bila woga, bila kuangalia nyuso za watu, kwa ushujaa na moyo thabiti?
Ndiyo, tuko tayari.
Je, katika shughuli zenu za uongozi mnakubali kuongozwa daima na neno la Mungu linalotujia daima katika maandiko matakatifu?
Ndiyo.
Mnaahidi kusimamia jumuiya yenu, parokia yenu na kuwa waaminifu walimu watendaji wa jumuiya wa parokia kadiri ya masharti, maagizo, katiba na kanuni zake?
Ndiyo, naahidi.
Basi sasa mtuthibitishie ahadi yenu.
Mimi Fredi Sarakana natambua kuwa Mungu amependa kunishirikisha katika kazi ya kanisa ya wokovu wa wanadamu kwa nafasi hii ya mwenyekiti wa parokia aliyeniteua. Mimi naahidi mbele ya wakili askofu ambaye kuwa nitatekeleza yote yanipasayo kwa uaminifu, uwajibikaji, utiifu, upendo na haki wakati wote wa uongozi wangu. Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kofi.
Mimi Radegunda Pamphili Kisoli natambua kuwa Mungu amependa kunishirikisha katika kazi ya kanisa ya uokovu wa wanadamu kwa nafasi hii makamu katibu wa parokia aliyoniteua. Mimi naahidi mbele ya wakili wa Baba Askofu ambaye ni kuwa nitatekeleza yote yanipasayo kwa uaminifu, uwajibikaji, utiifu, upendo na haki wakati wote wa uongozi wangu. Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Eufemia Akulini Mchomba natambua kuwa Mungu amependa kunishirikisha katika kazi hii ya kanisa ya wokovu wa wanadamu kwa nafasi hii ya uhazini wa parokia.
aliyoniteua. Mimi naahidi mbele ya wakili askofu ambaye ni kuwa nikitekeleza yote yanipasayo kwa uaminifu, uwajibikaji, utiifu, upendo na haki wakati wote wa uongozi wangu. Mungu, Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Innocent Veraniko Berwa natambua kuwa Mungu amependa kunishirikisha katika kazi ya kanisa ya wokovu wa wanadamu kwa nafasi hii ya katibu wa parokia aliyoniteua. Mimi naahidi mbele ya wakili Baba Askofu ambaye ni mwakilishi kuwa nitatekeleza yote yanipasayo kwa uaminifu, uwajibikaji, utii, upendo na haki wakati wote wa uongozi wangu. Mwenyezi Mungu nisaidie.
Sasa ndugu zangu waamini, tuunganike katika sala na kuwaombea viongozi hawa kwa Kristo kichwa cha kanisa.
E Bwana na mchungaji wa kanisa, umbariki Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Ludovick Joseph Minde, mapadri wote na waamini wote waimarishwe daima na neno lako, E Bwana. Viongozi hawa wakushuhudie vema wewe kwa mwenendo wao mtakatifu, wahudumie wenzao kwa haki na upendo, E Bwana. Viongozi hawa wajulikane kwa ukarimu na mapendo yao, wasitafute cheo bali wawe watumishi wa wote, E Bwana. Tumuombe Bwana ili azibariki jumuiya zetu ndogo ndogo, kanda zetu na parokia yetu, ili viwe mfano wa kanisa dogo la Kikristo, E Bwana. Utusaidie kupendana na kusaidiana katika mambo yote, utuepushe na ubinafsi, wivu, fitina na machafuko ya aina yoyote, E Bwana. Tunawaombea viongozi wote waliomaliza muda wao. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yao, majitoleo yao. Tunamwomba Mungu Mwenyezi awarudishie mara mia kwa ukarimu waliotoa wakati wakiongoza wenzao, na zaidi sana wapate tuzo lililo kubwa la ufalme wa mbinguni, E Bwana.
E Mungu Baba, uliwaimarisha wafuasi wako kwa Roho wako Mtakatifu, tujalie sisi pamoja na viongozi wetu bidii katika imani, tujitoe kwa ajili ya ndugu zetu, ukadumishe taifa lako katika mapendo na uongozi wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Naomba mapadri tufike tuwavishe pia mkono, wengine tuketi. Kristo awapokee ninyi katika hesabu ya watumishi wake. Naomba na wale wengine viongozi tusimame, wale viongozi waliosimama. Kristo awapokee ninyi katika hesabu ya watumishi wake. Nasi japo hatustahili, tunawapokeeni katika sala zetu. Mungu awajalieni kwa njia ya mwanaye wa pekee, mpatanishi wetu na Mungu, wakati na nafsi ya kuishi vizuri, kutenda mema na kudumu katika wema. Azibariki jumuiya zenu kwa wingi wa baraka zake. Aibariki parokia yetu, awaimarishe kwa nguvu ya Roho wake Mtakatifu katika kazi hii ya mapendo na uongozi. Awawezeshe kuingia kwa furaha katika urithi wa maisha ya milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Zaeni matunda
Basi geukeni wenzenu. Jamani, hawa ndio viongozi wetu watakaotuongoza Mungu akijalia kwa muda wa miaka 3 ijayo.